Na mimi daima.
Ni saa 7 majira ni Afrika Mashariki. Hujambo na karibu, tuandamane hadi tamati kwa taarifa zetu katika awamu hii. Mimi ni Austin Konde. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ni baadhi ya viongozi na wanasiasa ambao wamehudhuria hafla ya maombi ya kitaifa iliyoandaliwa na wabunge jijini Nairobi. Akizungumza katika hafla hiyo, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameeleza haja maridhiano na wananchi kusitisha tofauti zao za kisiasa kwa maendeleo ya kitaifa. Vilevile mkuu huyo wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa makubaliano hayo yana changamoto zake iwapo yatafaa kutekelezwa.
If he says that we need to provide support so that our children can go to school, and we stand up and say, I have educated my children, I therefore do not need to contribute to any education fund. Are we being vultures? So, reconciliation is also sacrifice for the better. That's why I say it is not easy, at least from where I stand.
Naye Rais William Ruto ameshikilia haja ya Wakenya kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2023/24 na matozo ya ada ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Ruto amesema haitakuwa bora iwapo wanaojiweza hawatakuwa radhi kuwasaidia wale ambao hawana uwezo.
If we all feel the pain of what it is that we have to do, then we are alive. But if we feel the pain of others, then we are human beings. I want us to ask ourselves, if we feel the pain of the 3%, then it's because we are alive. But if we feel the pain of the millions of young people who are looking for a job, if we feel the pain of the 7 million Kenyans who live in indignity in slums, then we are human beings. We all travel the 1,411 informal settlement slums in Kenya. We see those people.
Hayo yakijiri, naibu rais Rigathi Gachagua amesema japo serikali iliyopo mamlakani inaonekana kusaidiana na upinzani, mrengo wa upinzani unafaa kuitambua serikali iliyomo mamlakani na kushirikiana nayo kwa njia inayofaa.
What I'm trying to say is that the new administration is one that is persuaded that we need to reconcile the country. And therefore, we want to plead and persuade all leaders also to reconcile with the truth and the reality. Because even as we reconcile with God and men, we also need to reconcile with the truth. The truth of the matter is that William Ruto is the President of the Republic of Kenya. Let everybody also, as we reconcile with God and with men, start by reconciling with the truth.
Tukisonga mbele ni kwamba bunge la kaunti ya Nakuru lilisitisha vikao vyake jana kufuatia makubaliano yaliyoafikiwa wakati wa kongamano la wawakilishi wa wadi lililofanyika jijini Nairobi mwezi uliopita. Wawakilishi wa wadi waliafikiana kulipwa shilingi 165,000 ilivyokuwa awali badala ya shilingi 85,000 wanazopokea mifukoni mwao kwa sasa. Vilevile walitaka marupurupu ya vikao na kutengewa hazina ya fedha za maendeleo.
We needed to address with the authorities, and we've given the authorities appropriate time to address this issue with us. But unfortunately, as we speak today, none of them has been given a proper attention. So that's the reason why today, in solidarity with all other county assemblies, we have passed a motion to adjourn indefinitely the business of the county assembly.
Hayo yakijiri, wakazi wa kaunti ya Nakuru wameibua hisia mseto na kauli mbalimbali kuhusu kugoma kwa wawakilishi wa wadi. Baadhi ya wakazi hawa wamekashifu tendo hili na vilevile kupinga swala la nyongeza ya mishahara.
Sasa unajua mambo na ndio wakiongeza mshahara hapo ni pagumu, kwa sababu mwananchi tu ndio atalipa makoti ya juu. So viongozi tu wenye wako Kama MCA au mishahara yao inafaa isiongeze kwa saizi, wachapie wananchi.
Hiyo strike yenyewe hawafai kuenda kwa strike juu mshahara yenye wanapata yenyewe inawatosha. Wanaongezewa ya nini? Juu mshahara yenyewe ni pesa ya Wakenya kuwatoa. Mimi naona watu watolewe juu ni pesa alafu waridhiki na yenye wanapata.
What I'm trying to say is that the new administration.
Na msikilizaji, katika masuala ya afya ni kwamba kamati ya bunge kuhusu afya mapema hapo jana, Josephine Mburu alikiri kuwa katika zabuni ya mwaka 2023/24 aliondoa majina mawili na kuongeza jina moja. Josephine Mburu amejitetea mbele ya kamati ya bunge kuhusu zabuni ya shilingi bilioni 3.7 fedha zilizonuiwa kununua vyandarua vya kuzuia mbu. Sakata hiyo iliyochangia kuachishwa kazi kwa aliyekuwa afisa mkuu mtendaji Terry Ramadhan. Hii hapa kauli yake Josephine Mburu akijitetea katika kamati hiyo ya bunge.
Appointment of Tender Opening and Evaluation Committee for Massnet Campaign 2023-2024, dated 8th, because already they had a previous one. I only removed some two names and added one. The tender opening, I added Director of Administration. And for tender Evaluation Committee, I added a Senior Chief Officer. And from then, I never received any feedback.
Senator AC.
Chair, I would want to understand from Madam PS, by removing the people you are removing and including your people, what did you want to achieve in those processes?
Senator Esther, I think as I took the oath, I was trying to do the best to my knowledge. I'm new as a PS. You have been brought a document from the previous regime and people who had started a process since July. It is January, February. I decided I cannot now start, I don't even know them, come and explain who you are. As I said, public health was a new baby.
Hayo yakijiri, mwenyekiti wa bodi ya usambazaji vifaa vya kimatibabu nchini Kenya KEMSA, Irungu Nyakera amesema ufisadi katika ununuzi wa vifaa ndio sababu ya matatizo katika mamlaka hiyo. Halikadhalika, Nyakera ameongeza kuwa kampuni ambazo hupewa kandarasi za kusambaza dawa na vifaa vya kimatibabu ndizo hufuja KEMSA fedha kwa kuongeza bei za vifaa hivyo. Aidha, amesema alipata watu binafsi wanaojihusisha na mchakato wa kuongeza bei za bidhaa na vifaa vya kimatibabu.
Even when the president appointed me chair, he called me and told me about the role and what he wants me to go do and why he picked me. But more importantly, he just told me when I get there to beware of cartels, that they are cartels. And you see what cartels do is they really take control, and means that there are no policies being followed anymore, and it's never fair game for anybody else to play in that space. KEMSA, when USAID was also there, we were talking of over 50 billion procurements in a year. So it's huge procurement. So what you found is some individuals then came in and got what is called framework agreements. You get an agreement which technically then means that going forward, that item will never be procured by anybody else. So you've been given 2-year contract that any time that item is being procured, it's just you who will be called and told deliver. During that period, you can increase your price, you can change the location, you can say that the dollar has gone up, increase how much you're paying me, and you will be paid.
Na msikilizaji, tukirejelea masuala ya fedha ni kwamba makubaliano ama makabiliano makali yanatarajiwa bungeni hapo kesho kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao upinzani unaendelea kuukataa. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuona iwapo atalinda uhuru wa bunge hilo. Ikumbukwe Rais William Ruto amekuwa akishinikiza wabunge kupitisha mswada huu ambao unalenga kuongezea Wakenya ushuru na wafanyikazi kukatwa 3% ya mshahara ili kufadhili ada ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Redio yetu ni stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi hapa katika kaunti ya Nakuru, tukitangaza kupitia 89.2 FM. Wewe na mimi daima.
Na sasa tutamatishe taarifa zetu katika awamu hii na kwa kuangaza Nje ya mipaka ya taifa hili la Kenya, ambapo Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu kuharibiwa kwa bwawa kubwa nchini kuwa na madhara kwa maelfu ya watu. Mkuu wa msaada wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema sababu za kuongezeka kwa maafa katika bwawa la Kakhovka kusini mwa Ukraine litadhihirika tu katika siku zijazo. Kwa sasa maelfu wamekimbia miji na vijiji vilivyokumbwa na mafuriko makubwa na kuna hofu kwamba viwango vya maji vinaweza kuongezeka hata zaidi. Na msikilizaji, kufikia hapo natia kikomo. Ungana nami saa 10 kamili nitakapokuletea mkusanyiko wa habari zaidi kwa utendeti na ufasaha. Kutoka kwangu sina la ziada, endelea kutegea redio yetu 89.2 FM ukitupata mbashara kutoka katikati mwa jiji la Nakuru kwa habari na ufahamu zaidi. Ninakuacha mikononi mwake Chaliwarege. Kwa heri, mimi ni Austin Konde.
Tegea redio yetu, ni wewe na mimi daima.